Mimi naitwa Joel Nanauka na mimi ni certified life coach nikijikita kwenye kufundisha watu eneo la personal development. Kitaaluma mimi ni mhasibu kama ninyi. Nifanya degree yangu ya kwanza kwenye uhasibu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ila siku practice, nilikimbia baada ya kugundua sio sehemu yangu sana, kwa hiyo nilibadilisha kidogo mwelekeo. Kwa hiyo nafurahi kuwa na wahasibu wenzangu ambao wana practice pia. Ya, ninaendesha kampuni inaitwa Africa Success Academy ambayo inajishughulisha kwenye mafunzo hasa corporate training, coaching pamoja na mentoring. Lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu 39 kwenye maeneo mbalimbali ya maisha na kujiendeleza kama nilivyosema kwenye elimu ya personal development. So kwa kwangu hapa leo naona ni privilege kubwa na theme nimeipenda sana, leading without a title, kuongoza bila kutumia cheo au bila kutumia nafasi. Na ametueleza kidogo kwa ufupi katika theme ambayo nilipewa, nilitwist kidogo ili iunganike vizuri na kile ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo kama unaandika theme utaandika packaging yourself for success. Packaging yourself for success, kwa sababu tunapozungumza integrity, tunapozungumza making promises, tunazungumza kujipackage, namna gani tuweze tukajipackage kwa ajili ya mafanikio ambayo tunayataka katika maisha yetu. Kwa hiyo tunasema success ni more than what you do. Success is most importantly who you are. Mafanikio ni zaidi ya kile unachokifanya. Ndio maana watu wawili wanaweza wakawa wanafanya vitu vinavyofanana lakini wakapata matukio tofauti. Ndio maana huwa tunasema hakuna biashara nzuri wala hakuna kazi nzuri inayomfanikisha mtu, ila kuna mtu sahihi ndani ya kazi na kuna mtu sahihi ndani ya biashara inayofanyika. Kwa hiyo tunapozungumza generally ni kwamba tukiweza kujipackage vizuri sisi wenyewe tunaweza tukapata yale mafanikio ambayo tunayataka. Sasa from my experience, kuna aina za taaluma ambazo zinapata changamoto kubwa sana kwenye kujifunza, na hasa kujifunza masomo au vitu ambavyo haviko katika mfumo rasmi wa shule. Wa kwanza ni wanasheria, lawyers. Na simply ni kwa sababu tayari wameshaitwa learned lawyers. Kwa hiyo ni watu wanaojua tayari. Wa pili ni madaktari. Inakuwa ngumu sana kwa sababu wanaitwa kwa title yao, doctor. Watatu ni mainjinia, wahandisi, na wanne ni wahasibu. Kwenye experience yangu katika interaction, yani makundi ambayo ni taaluma ambazo zinapata shida sana kuwa na flexibility kwenye kupata maarifa yanayoweza kutusaidia kufanikiwa katika kile tunachokifanya. Na tafiti nyingi zimeshaonyesha kwamba tukishajifunza darasani tunapata asilimia ndogo sana ya kile ambacho kinatakiwa kwenye maisha yetu ili tufanikiwe kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tutaviangalia leo, sehemu kubwa ni yale mambo ambayo tunasema hatuyapati sana kwenye mfumo rasmi wa darasani, lakini ni ya muhimu. Sasa particularly tukizungumzia wanawake, what is happening to women around the globe au katika taaluma zetu. Taasisi moja inaitwa Special K huko nchini Uingereza ilifanya tafiti ikagundua kwamba katika wanawake 10 wanaoondoka duniani kwa maana ya kufariki, wanawake 8 wanaondoka wakiwa hawajatimiza malengo ya maisha yao. Wanaondoka wakiwa hawaja maximize potential ambazo wanazo. Maanake wanaondoka na vitu ambavyo walitakiwa waweze kuvifanya, kuviishi na kuviaccomplish walipokuwa hapa duniani, lakini kwa sababu moja au nyingine walishindwa kuvifanya hivyo vitu. Kwa maana yake hapa tukihesabu pengine wanawake 10, in average kuna wanawake 8 katika 10 tulioko hapa leo, ni kwamba wasipofanya kitu cha ziada wataondoka wakiwa watu wa kawaida, ingawa tayari wana potential za kuwafanya wao wasiwe watu wa kawaida. Lakini katika makampuni 500 ambao wanaitwa Fortune's Company in the world, ni asilimia 2 tu ya makampuni duniani sasa hivi yanaongozwa na wanawake. Kwa maana yake unaweza ukaona ni kitu kimojawapo mwanamke kuwa smart, lakini ni kitu kingine kabisa mwanamke kupanda kwenye rank ya juu katika kitu anachokifanya, kwa sababu anahitaji zaidi ya competence, anahitaji kitu cha ziada. Baadhi yake tutaviangalia hapa leo. Sasa Harvard Business Review waliwahi kufanya utafiti wao Na ambao waliuchapisha uliofanywa na Dr. Jack Zenger na Joseph Folkman, waliangalia wakagundua kwamba mwanadamu wa kawaida ili awe kiongozi mzuri katika field yake ana attributes 19 ambazo anatakiwa awe nazo. Waliofanya utafiti wakagundua in average wanawake wengi wana attributes in average 17. Kwa wanawake wengi wanazikosa mbili tu katika eneo la uongozi. Lakini cha ajabu kilichokuja kuonekana ni kwamba wanawake wengi wameshindwa kuwa viongozi wazuri au kufikia influence ya kuwa viongozi katika field zao kwa sababu ya deficiency mbalimbali. Na mojawapo ni kujiunderrate wao wenyewe, kujiona kwamba hawawezi au kujiona kwamba pengine hawana uwezo wa kuperform kitu fulani. Katika research ilionekana kwamba wanaume kikawaida huwa tunajirate 33% above our true ability. Wanaume tunajirate 33% above our ability, lakini wanawake wanajirate always below their ability. Ndio maana ni rahisi kwa mwanaume ambaye anaona kuna kazi imetangazwa ina vigezo 8 na yeye ana 4 aka-apply kazi. Lakini mwanamke akiwa na vigezo 8 akagundua na vigezo 5 anasema hii kazi is qualified. So hii ikathibitisha kwamba kuna kitu cha ziada ambacho mtu yote ambaye anataka kufanikiwa kwa kujipackage kwenye success, especially mwanamke, anatakiwa akifanye ili aweze kupata matokeo ambayo anayataka. Sasa ilikuja kugundulika kwamba wanawake wengi wanaanza kujiamini wakiwa na miaka 40. Yaani akishafikisha miaka 40 ndio anaanza kujiona, kuamini katika uwezo wake, kuamini kwenye ndoto zake, kuamini kwenye malengo yake, kuamini kwenye potential ambayo anayo. Sasa disadvantage yake ni kwamba anakuwa amebakiwa na umri mdogo sana wa kukaa katika kazi. Kwa maana yake labda pengine kama anafanya kazi mpaka miaka 60, anakuwa amebakiza miaka 20 ya kufanya kazi. Na hii inaendana sana na falsafa ya mwanafalsafa mmoja anaitwa Daniel Amen, ambaye alisema watu wengi sana wanapozaliwa mpaka wanapofikisha miaka 18 na kuelekea mpaka 39, huwa kila wanachofanya huwa wanajiuliza watu wataonaje, watu watasemaje. Kwa maisha anayoishi, nguo anazovaa, gari analoendesha, mahali anapokaa, anajiuliza tu watu watanionaje, watu watasema. Anakuwa na sensitive na other people's opinion. Akishafikisha miaka 40 kuelekea miaka 59, anaanza kusema I don't care. Waseme wasiseme, shauri yao. Mimi nitavaa ninachotaka, nitasuka ninavyotaka, nitaishi ninavyotaka, haya ni maisha yangu. By the time anafikisha miaka 60, anagundua hakuna mtu aliyekuwa anafuatilia maisha yake. Kila mtu alikuwa busy tu na matatizo yake kwenye jamii na matatizo yake ya kifamilia. So wako wanawake wengi sana ambao ni wako sensitive na opinion za watu. Matokeo yake ni kwamba wanaishi katika kiwango cha chini, wakiishi katika kupendezesha watu wengine, wakisahau kupambania ndoto ambazo wanazo. Na ndio ule utafiti wa kwanza kwamba wengi sasa wanakufa wakiwa hawajatimiza, hawaja maximize potential ambazo wanazo. So kuna key areas ambazo ni muhimu kuziangalia unapotaka kujipackage kwenye area yako yoyote ile unapotaka kufanikiwa. Na kuna maeneo 7 ambayo unatakiwa uyaangalie, na nitapita kwa haraka haraka kwa sababu mengi tayari yameshazungumzwa kwa mapana katika hizi siku ambazo mmekuwepo hapa. Eneo la kwanza ni mental health, utajiri wako unaoambatana na akili. Kwa sasa hivi hili jambo limezungumzwa sana, na ukweli ni kwamba wako watu wengi ambao ukiwaangalia unaona wako sawa, lakini ukweli ni kwamba hawako sawa. Sasa lazima uwe mtu ambaye una take care of your mental health, kwa sababu value ya brain yako ndio value ya career yako. Ndio maana kwenye sensa huwa tuhesabu watu ambao wana mental disorder, kwa sababu sio resource katika nchi. Kwa maana yake nikishindwa kuweka uwekezaji mzuri kwenye ufahamu wangu na kutunza ufahamu wangu, kwa maana afya ya akili, kuna uwezekano mkubwa sana sitaweza kufanikiwa. Na hapa tunazungumzia issues za stress management na mambo yanayofanana nayo na emotional management kwa ujumla wake. Eneo la pili ni health, your physical health. Nimsikia Mama Zura aligusia hii kidogo wakati anazungumza hapa asubuhi kwamba ni muhimu ku take care of your health, kwa sababu malengo yote ulionayo yanabebwa na mwili wako. Longevity ni ya muhimu, umri wako wa kuishi ni wa muhimu katika kuhakikisha umekamilisha malengo yako. Na kitu ambacho ningependa nikukumbushe ni kwamba Usipojijali, possibly hakuna mtu atakayekujali. Kuna wakati nilifanya utafiti wa kuangalia watu ambao kwenye familia zao ni tegemezi, yani wanategemewa, aidha kwa sababu ni watoto wa kwanza au kwa sababu wamefanikiwa katika namna fulani ya kimaisha. Kwenye kila familia kuna watu wanainuliwa wakiwa kama ni nguzo za hizo familia, na mara nyingi wanainuliwa kupitia vipaji, au watapata elimu zaidi ya watu wengine, au watafanikiwa kwenye eneo la kifedha zaidi kuliko watu wengine. Watu hao ukiwachunguza, wengi wao huwa waishi muda mrefu, na sababu ni moja tu, ni kwa sababu anabeba mizigo mikubwa kwa muda mrefu, akiamini kuna siku atakuja kupumzika au ataambiwa na ndugu zake apumzike, na anakuja kugundua hakuna siku mtu yote anamwambia apumzike. Huwa anaambia watu, the problem of being a lion in the jungle is that no one will ask you in the morning how are you doing. Ukiwa simba katika mwitu, hakuna mnyama mwingine anamuuliza simba unaendeleaje, kwa sababu huwa tunaamini simba haumwi, simba hachoki, simba haishiwi nguvu, simba hana matatizo. So if you are the strongest person in your family, hakuna mtu atapata muda wa kukuuliza unaendeleaje afya yako. Hakuna mtu atakuuliza kama umefanya check up. Hakuna mtu atakuuliza ulimwambia jana unaumwa, utashangaa nobody make a follow up, kwa sababu wanaamini wewe ni mtu imara na mtu hodari. Matokeo yake ni nini? You'll spend a good time of your life kwenye investment ya watu wengine, alafu utagundua wewe huja invest kwako, na muda unapohitaji watu wengine hawatajitoa kama wewe ulivyojitoa kwako, alafu utalaumu na kulaani. Sasa the problem sio za kwao, problem ni ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu human beings are selfish. Ndio maana sio kila unayemfanyia kitu chema utarajie na yeye atakufanyia kitu chema. Sisi wote hapa tuna selfish nature. Ndio maana picha za hii tukio zikitoka, ukitumia group photo, picha ya kwanza kuangalia itakuwa ni ya kwako kwenye ile picha. Kama umetokea vizuri utaiposti bila kujali mwenzako mdomo umekaa pembeni. That shows human beings we are selfish. So watu wako hivyo. Kwa hiyo if you don't take care of your health, no one else will take care of your health. Usipopumzika hakuna mtu atakupa nafasi ya kupumzika. You need to make yourself a priority when it comes to physical health. Eneo la tatu ni personal growth, kujikuza we mwenyewe katika maarifa na ujuzi. Tafiti zinaonyesha kwamba kwa sasa hivi half life ya knowledge ni miaka 2.5 mpaka 3. Chochote ambacho unakijua sasa hivi, baada ya miaka 2 mpaka 3 pengine kitakuwa obsolete au kitakuwa kimepunguza thamani yake sana. Uwezo wako wa kujiongeza katika maarifa ndio ambao unakufanya uwe relevant katika kazi unayoifanya. Ni hatari sana kama mara ya mwisho kusoma kitabu cha kujifunza ni pale ulipofanya mtihani wako wa mwisho. Maana yake if you don't grow in personal development, unahatarisha relevance yako na value yako katika kitu unachokifanya. Watu ambao wanategemea experience peke yake na traditional ya kufanya vitu huwa hawaleti matokeo makubwa sana. So you need to set time aside, namna gani unaweza ukaimprove personal development yako. Na in average tunasema mtu ambaye anataka kufanikiwa at least atenge 30 minutes to 1 hour daily za kupata kitu kipya cha kujifunza, kwa sababu in average human being ambaye anataka kukua at least anasoma kitabu kimoja cha personal development kwa mwezi. So that can be seen as a small, but over a period of time difference yake ni kubwa sana na mtu ambaye ajisomei au aongezi maarifa katika kile ambacho anakifanya. Eneo lingine ni your environment. As environment tunazungumza both social environment, tunazungumza physical environment. Chochote ambacho kinakuzunguka huwa kina madhara kwenye maisha yako, kina madhara kwenye maamuzi unayofanya, kina madhara kwenye vision ulionayo, kina madhara kwenye kujiamini uliko nako. Kuna watu wengi leo ambao kwa sababu ya mazingira waliokulia hawawezi kuwa na dream kubwa kwenye maisha yao. Ndio maana leo ukimtafuta mtoto aliyoko kijijini ambaye hajawahi kufika mjini, pengine ndoto kubwa atakayokuambia, atakwambia nataka nimiliki bodaboda. Siku ukimleta mjini ataanza kuchange vision, kwa sababu environment ina influence the kind of vision you have. Juzi nilikuwa naongea na kijana mmoja akaniambia, mimi kwa sija kufika Dar es Salaam, kwa mara ya kwanza nimefika Dar es Salaam ni siku nilipokuja chuoni. Alikuwa amekuja kusoma ardhi. Miaka yake yote amesoma huko Mbeya na ni kijijini mpaka sekondari. Akasema dream kubwa niliyokuwa nayo ilikuwa ni kuwa dereva wa lori. Ndio dream kubwa alikuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alikuwepo pale kijijini ambaye ni dereva wa lori na alikuwa anasimulia anavyosafiri kwa lori kwenda mataifa mbalimbali ya jirani. Kwa akajua na yeye akiendesha lori atakuwa hivi. So Mazingira unayo interact nayo huwa yana affect sana mambo ambayo unayaona na vitu ambavyo unaviamini kwenye maisha yako. Lakini eneo lingine ni relationship, mahusiano na watu. Mtu yote ambaye unakutana naye anakuathiri either negative or positive. There is no neutral interaction with people. Kuna watu leo misimamo ulionayo ni kwa sababu ya aina ya watu ambao ulikutana nao. Kuna watu leo kukata tamaa uliko nako ni kwa sababu ya aina ya watu ambao ulikutana nao. Kuna watu inspiration ambao unayo ni kwa sababu ya aina ya watu ambao umekutana nayo. Human energy is contagious, huwa inaambukiza. Ndio maana ukikaa na mtu ambaye ni toxic, mtu ambaye kila wakati anazungumza kukata tamaa, kushindwa, kulalamika, hautahitaji kujifunza na wewe kulalamika, na wewe ghafla tu utajikuta umeanza kulalamika. Unaamka asubuhi unaanza kulalamikia mawingu, upepo, jua, unajikuta tu uko hivyo kwa sababu tayari umeshajifunza. Kuna siku moja nilikuwa nasoma kwenye Instagram, mtu mmoja akasema tayari nimeshakunywa chai nimeshiba, sasa ngoja nitafute mtu wa kumlaumu. So utajua wakati gani ume catch up the energy and feelings of doing that. So people you're hanging around matters a lot in your life. Wanasema if you hang around 5 broke people, just know you are the sixth one. Kwa hiyo ukihang around, kwa sababu research by Jeff Olson inaonyesha kwamba wewe ni wastani wa watu watano ambao wanakuzunguka. Kwa sasa hivi nikikuuliza who are your best 5 best friends, rafiki zako watano bora unaowajua wewe my best friend wako, wakague. Na ili mimi niliposoma miaka hiyo iliyopita nilijifunza hii, nikafanya ka research kidogo, nikaona ina ukweli sana kwamba wastani wako kwenye maisha, I mean maisha yako level yake ni wastani wa watu watano ambao wanakuzunguka. In terms of opportunities utakuwa nazo, in terms of thinking capacity, in terms of connection utakazokuwa nazo, in terms of financial ability utakayokuwa nayo. Na mimi nilifanya exercise kwenye finance. Nikachukua watu wangu watano, nikamuuliza kila mmoja monthly how much do you earn? Nikapata za kwao, nikajumlisha, nikatafuta average. Average haikucheza sana mbali na kipato changu cha wakati huo cha mwezi. Kwa hiyo angalia rafiki zako. Ndio maana wanasema if you are the best in a group, it's also time to leave. Ukijiona kila siku ndio unakopwa, sio swala kuchekelea. Maana umezungukwa na watu ambao wanakuvuta chini badala ya kukupush kwenda juu. So you need to expand the territory of the people you are interacting with. Kwa sababu kila mmoja wetu hapa ana limiting beliefs, mambo ambayo haamini kama anaweza kufanikiwa. Na hatujui wakati gani tulia catch hayo mambo. Na ziko authority figures kwenye maisha yetu ambayo huwa wanatuingizia misimamo na vitu ambavyo tunaviamini throughout our lives. Wa kwanza ni wazazi wetu. Kuna wengi hapa ukiangalia pattern ya maisha yako inafanana sana na wazazi wako. Na usipofanya marekebisho, maana yake kile unachokiona kwa wazazi wako ndio yatakuwa maisha yako na ndio yatakuwa watoto wako. Kwa sababu kwenye kila familia lazima atokee mtu ambaye atabadilisha pattern ya familia yake ambayo namna walivyoishi. So wazazi wetu wametu influence tunachoamini, wametu influence tunachokiona, wametu influence misimamo yetu pia. Kuna watu leo hawajiamini simply kwa sababu waliwahi kudharauliwa na wazazi wao. Kuna watu waliambiwa wewe ni boga tu, kwanza wewe hatukukutarajia, tulishangaa tu ghafla umezaliwa. Kuna watu walikataliwa pengine na baba yao, mpaka leo hiyo impact ipo katika umri wao mkubwa. Shekutana na mtu mmoja na miaka 40 ambaye anasema kinachomtesa sasa hivi ni kwa sababu aliwahi kumtafuta baba yake, alipofika kwa baba yake, baba yake still akamkataa. Kwa hiyo ameona kama dunia nzima imemkataa, anajiona kama vile hana thamani. So it is important to find out vitu gani ambavyo vimekushape wewe wa leo. Kuna watu ambao hawajithamini si kwa sababu hawathaminiwi leo, hawajithamini kwa sababu hawakuwahi kuthaminiwa na wazazi wao. Research inaonyesha kwamba mtoto mdogo anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka 5 huwa anakuwa ameambiwa neno hapana, acha au hauwezi na mama yake mara 40,000, na anakuwa ameambiwa neno ndio au unaweza mara 5,000. Kwa anakuwa ameambiwa neno negative mara 8 zaidi kuliko alivyoambiwa maneno positive. Na hapa sisi ni mashahidi, watoto wetu kule nyumbani ni mara ngapi tumekaa nao na kuambia kwamba wewe utakuja kuwa mtu mkubwa? Ni mara ngapi tumewaambia na kuamini sana, your future is bright. Ni pale tu akishika pochi yetu tunamwambia acha, akishika glasi acha, akishika funguo acha, akishika simu acha. Anakuwa akiamini kwamba yeye ni mtu ambaye hayuko accepted. Sasa ni kitu kidogo, lakini kinakuwa built up kwenye subconscious mind. Na wako watu wengi ambao suffering ambazo wanakutana nazo leo ni kwa sababu ya authority figure ya wazazi. Lakini wa pili ni walimu wako. Kuna mambo mengi ambayo walimu wako walishawahi kukuambia ambayo mengine uliyaamini na mengine ni subconscious, hukutaka kuyaamini, lakini yanakuathiri mpaka leo.
Kuna watu kilichowafanya wasijue hesabu darasani ni kwa sababu tu mwalimu aliwaambia tu kwamba yani wewe na hesabu ni mbingu na ardhi, jaribu mambo mengine. Mpaka leo they don't believe that they can do well kwenye mathematics. Kwa hiyo whatever mwalimu wako alikuambia kinaweza kikawa kina part. Kwa hiyo lazima uundo hivi vitu kadiri unavyo umri wako unavyozidi kwenda. Wengine ni kazini kwako. Kuna watu wameathirika na maneno ya mabosi wao. Kuna watu tangu kazi yao ya mwisho baada ya kuwa fired au kuwa terminated hawajawahi kujiamini tena kama wanaweza kufanya vizuri. Kuna watu walifukuzwa kwa aibu, kuna watu walikuwa terminated kwa kuambiwa hawana competence, na mpaka leo kile kitu ingawa ni cha miaka mingi sana, lakini bado kimeendelea kuwa na madhara na athari katika maisha yao. Na mwingine ni viongozi wa dini. Kwa tunasema we believe so much in our religious leaders, kiasi kwamba chochote ambacho wanatuambia most of the time we take it as a command from God. So it is important to know what you believe and whom you follow with your faith, kwa sababu wana mantiki ya kubadilisha kabisa hata uwezo wako wa kufikiri. Mnafahamu kilichotokea kwa Mackenzie Kenya, right? Yes. Mnafahamu akina Kibwetere, what happened, right? So it is very important to be conscious of your faith and your belief. Nashukuru amegusia hapa Edmund kwenye issue of faith na finance, right? Lakini last ni ya tano ni partners wako au partner wako au ningesema spouse au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kuna wanawake wengi sana ambao kilichoua ndoto zao za miaka mingi ni kwa sababu tu hakuna mtu aliwaamini, hasa watu ambao ni mapartners wao. Kuna story moja nilisha kusoma ya dada mmoja anaitwa Deb Makomba ambaye alikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa vitabu, na baada ya kuolewa mume wake akamwambia hawezi hiyo kazi, hakuwa anamuona kama anaweza kufanikiwa kwenye hilo eneo. So what she did, akaamua kuachana na hiyo ndoto, lakini every time hiyo ndoto inapiga kelele ndani yake kwamba ninao uwezo na hii ndio passion yangu. Siku moja usiku akiwa wamelala na mume wake, akaanza kulia usiku. Akaanza kulia, mume wake alivyomuuliza akasema, nalia kwa sababu naona umri wangu unakwenda, alafu ndoto yangu haijakamilika na naona kama vile naenda kuipoteza. Mwanzo akamuuliza ndoto gani? Akasema nataka kuwa mwandishi wa vitabu. Akamwambia nishakwambia you cannot do that. Chagua kitu kingine nitakusupport. Akasema naomba unipe hata one year nijaribu. Nikishindwa it's okay. Kwa hiyo mume wake kwa kejeli tu akamwambia jaribu, lakini najua utafeli. Kwa hiyo akanunua typewriter, akawa akimaliza kazi za nyumbani, watu wameenda kulala, anaanza kuandika. Baada ya mwaka akafanikiwa kuandika kitabu chake cha kwanza. Alipokipeleka kwa publisher wakakipenda sana. And the next year kitabu chake kilipozinduliwa alifanikiwa kuwa New York bestseller. Akauza more than 1 million copies ya hicho kitabu. Baada ya miaka 5 alifanikiwa kurelease vitabu vitano ambavyo vilichezewa movie ya hivyo vitabu, kiasi ambacho alikuwa anaingiza pesa nyingi mpaka akamwambia mume wake, unaweza kustaafu sasa, naweza kukulipa pesa yote ambayo unaitaka kupitia hela anazoingiza kwenye movie na vitabu. So my point is, what if ange accept kwamba hawezi? Maana yake angeenda kaburini akiwa na uwezo mkubwa ambao ungeweza kupotea. Ndio maana Dr. Myles Munroe aliwahi kusema sehemu tajiri zaidi duniani sio kwenye visima vya mafuta vya Saudi Arabia, wala sio kwenye machimbo ya almasi ya Afrika Kusini au hapa Tanzania, wala sio kwenye mbuga za wanyama. Sehemu tajiri zaidi duniani ni kwenye makaburi, kwa sababu wako watu wengi ambao walikufa na ndoto zao, walikufa na maono yao, walishindwa kuyatekeleza, yakaondoka. Passion yangu na call yangu kwa kila mmoja hapa ni kwamba wewe usiwe sehemu ya watu ambao wataenda kuongeza utajiri kule. Hakikisha na jiamulie, you package yourself for success, kiwango ambacho by the time unaondoka hapa duniani useme kwamba I have accomplished all my dreams and I've lived my mission on earth. Kwa hiyo relationship has to be intention. Lazima uamue kutengeneza aina fulani ya mahusiano ambayo yana add value katika kile unachokifanya. Na eneo lingine ni finance ambayo sitazungumzia kwa sababu tayari limeshaguswa kwa kiwango kikubwa sana. Na eneo la mwisho ni career. Career ni unataka kufika wapi? Unataka kuwa nani? Unataka kuachieve nini? Career talks of professional brand. Jina lako likitajwa linatakiwa liwakilishe nini? Unajua kila ambaye unamuona amefanikiwa kwenye eneo lake, jina lake linawakilisha jambo fulani ambao ndio tunaita brand. Ambao simply brand is what people speaks about you when you are not in the room. Tukiondoa watu wote kwenye chumba tukaanza kuwauliza kuhusu wewe, kile wanachokisema kuhusu wewe ndio brand yako. Kwa kwenye familia kila mtu ana brand yake. Kuna watu wanajulikana brand zao, wanakopa ndugu sana, ile brand yao. Ukiona simu unasema ehe, sio nini hapa kinatokea. Kuna watu wanajulikana ni watu ambao washiriki matukio mengine, that's their brand. Kila mtu ana brand yake. Ukija kazini kila mtu ana brand yake pia. Sasa brand has to be created intentionally.
Lazima niamue kwamba kwenye career yangu nataka kujenga brand ya namna gani, kwa sababu value yako haiko tu kwenye technical expertise ulionayo, value yako iko kwenye brand pia. Na sisi ni wahasibu hapa tunafahamu kwamba kwenye balance sheet za kampuni pia kuna kitu kinaitwa goodwill sometimes, ambayo maana yake ni thamani ya jina ambalo au brand ya hiyo kampuni ambayo imeweza kuitengeneza. So na wewe pia you can leverage on your brand. Sasa lazima iwe intention, lazima niseme kwamba mimi jina langu linapotajwa nataka liwakilishe 1 2 3 4 5. Kwa hiyo hata wewe sasa hivi nikikuuliza hivi jina lako likitajwa linawakilisha nini? Maanake hiyo ndo promise ambayo umeitengeneza wakati mwingine bila wewe kujua au kwa kujua pia. Is the promise you are giving us. Kwa hiyo kuna watu wakisikia jina fulani anasema, ah, huyu muuza chapati maarufu. Inajulikana hivyo. Anasema huyu anapenda sana kusaidia watu. Huyu ni very social. Right? So it's a brand. So kwenye key area mojawapo ambao unatakiwa ujipackage for success ni kuamua kwamba wewe jina lako likitajwa huwa linawakilisha nini. Hebu mgeukie jirani yako hapo kidogo. Alafu muulize, hivi jina lako likitajwa linawakilisha nini?